Fedha ambazo wenzetu serikali kuu wametupa kwa ajili ya ujenzi wa soko hususan linalotuhusu sisi wa machinga, na kukawa kuna movement ambayo inaendelea kati ya halmashauri pamoja na nyie kama sehemu ya wadau wa tasnia hiyo kuona ni wapi maeneo ambayo ni sahihi kwenda. Kwa hiyo nafikiri waliwashirikisha na tulipata fursa ya kutembea kwenye maeneo ambayo nyinyi mlikuwa mnafikiri kuwa yanawezekana akawa ni maeneo potential kwa ajili ya ujenzi wa maeneo ya kwenu, lakini katikati hapa tena ikaleta sintofahamu. Sasa kukawa kuna changamoto, kunawezekana kukawa tukazikosa fedha na kujengewa soko kama tutakuwa bado tuko kwenye debate ya kuendelea kubishana hapa ni hapa, hapa ni hapa. Sasa nikaona nitumie siku ya Jumatatu kuwaiteni, kuwasikiliza na kujua ushirikishwaji ambao tumeshirikishwa na mwisho wa siku kipi ambacho tumekiamua kati yetu sisi kama wadau wa shughuli za umachinga pamoja na serikali hususani kwa jiji letu la Tanga. Lakini kibahati mbaya nafikiri taarifa haikutoka vizuri, kuna baadhi ya wadau ambao hatukufanikiwa kukaa nao, hawakuwepo. Kwa hiyo nikalazimika tuiahirishe, na tulipoahirisha nikafikiri muda mzuri ni kukutana siku ya leo around saa 3, lakini kibahati mbaya ratiba yangu leo tena nimejikuta imekuwa ngumu kweli kupita maelezo. Kwa hiyo hata hivi saizi nililazimisha tu tukutane saizi, lakini kuna kikao huko chini ambacho kinaendelea na mimi mwenyewe ni sehemu ya wajumbe, yani sehemu ya mjumbe ambaye nilitakiwa niwepo. Kwa hiyo nitaka niwaite tu niwasikilize, nijue namna tulivyoambiwa, namna tulivyoipokea, na mwisho wa siku sisi kama viongozi kwa pamoja tunaamuaje katika mustakabali wa shughuli ambazo tunakwenda kuzifanya. Kwa hiyo nafikiri kifupi ndio hilo. Tulikutana na asubuhi niliwapata viongozi wa chama wa shirikisho letu kwenye ngazi ya mkoa, nikaambia tuna kila sababu ya kukutana na management ya soko la Tangamano, manake nyinyi inawezekana kwa kiwango kikubwa ndio mtakuwa wahusika wakuu, na ndio ambalo likadhamiria sasa niwaite ili tukutane, nipate fursa ya kuwasikilizeni na nipate maoni ya kwenu. Nafikiri ndio hilo.
Basi tuliongea naye, baadhi ya wajumbe tulikuwepo. Alivyotuelezea lile eneo akasema kwamba viongozi wa shirikisho la SHIUMA wameshaenda kuliangalia na wameliona tayari. Sisi tukawaambia sisi wenyewe bado hatujaenda kuliona. Basi baada ya hapo tukaambia tutakwenda kuliona. Siku hiyo hiyo tulikuwa ni jioni, lakini tuliondoka moja kwa moja tukaenda mpaka Kange. Kabla ya kwenda Kange tukamuomba sasa anatakiwa aje aongee na wanagulio la Tangamano ili awaeleze haya ambayo yapo, kwa sababu moja kwa moja wanagulio tu wanatetesi kwamba kuna kujengewa, sijui kuna hela zimetokea, sijui kuna kitu kinaitwa SHIUMA, sijui nini, lakini hawajui chochote kile kinachoendelea. Kwa hiyo zilikuwa zinavuma habari nyingi chini chini. Na pia pamoja na hayo, baada ya rais kutupa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, sisi wa machinga, mimi ni mmoja wapo pamoja na Proti na huyu bwana Omari hapa, tulikuwa tuko pamoja kwenye ile shirikisho, ile semina tuliifanya. Kwa hiyo moja kwa moja sisi tulikuwa tunajua kwamba tayari sisi tuna wizara ya wamachinga katika Tanzania. Na hiyo hela imetoka kweli, tulimsikia mpaka mama kwenye maredio kwamba kuna milioni 500 imetoka kwa mikoa 10 kwa ajili ya kuwajengea wamachinga maeneo ambayo ni mazuri ya biashara. Kwa hiyo tulimwomba mkurugenzi aje sasa kwa niaba ya wanagulio wote, aje atoe sasa maelekezo ili wanagulio wamsikie, na akatuambia ni sawa. Tulikuwa tumeomba tarehe 23 mwezi huu wa 3, akasema alikuwa anaenda Dodoma. Akasema baada ya kurudi mimi nitakuwa niko tayari. Basi Jumatatu tulijaribu kumpelekea barua kwa ajili aje Jumatano ambayo ni ya leo sasa. Sasa baada ya kumpelekea ile barua naona majibu hayajarudi, japo jana afisa biashara alimpigia simu kwenye saa kumi kumi na nusu na mimi nikaa na mambo mengi, ila nilipata message kwa mwenyekiti wa SHIUMA anasema kwamba mkurugenzi anaomba mwende kwa mkuu wa wilaya kwanza muongee naye, alafu yeye sasa ndio ataniambia tutakuja pamoja kwenye kikao cha nini, kikao cha soko zima, kwa sababu sisi ni wakilishi. Lakini vizuri sasa hata nyie wakubwa sasa mngekuja Mkaja mkaongea na wanagulio wote, mkawa sasa tumepata maoni ya pamoja, ili hata kama tunakwenda kufanya hii shughuli sasa ya kuwajengea wajue kwamba kuna kitu kama hicho. Kwa hiyo taarifa hiyo tunayo sisi, tulikwenda kutembea mimi kama mimi na wanagulio baadhi, tukaona lile eneo la pale Kange, tumeliona ni eneo tu kubwa tulivyolifikiri sisi, japo hatujui kwamba litatosha utosha, lakini tumeona kwamba ni eneo kubwa tofauti na ile ambayo tulikuwa tunaambiwa kule Mwahako. Kwa hiyo hali halisi iko hivyo. Sasa sijajua kiutaratibu nini kinachoendelea, lakini kikubwa ilikuwa sasa mje muongee na wanagulio sasa muweze kuwaeleza vizuri taratibu zinazotakiwa, na tayari wameshapewa wizara. Sasa hivi tuko kwenye Wizara ya Maendeleo ya Jamii, na pia tuna viongozi wa machinga, kitu ambacho huku nyuma tulikuwa hatujui hicho. Tulikuwa tunaminyana wenyewe kwa wenyewe, lakini hatukujua kwamba kuna viongozi sasa, kuna mwenyekiti wa machinga nani taifa, mweka hazina nini, taratibu tulikuwa hatujazipata. Kwa hiyo ni vyema sasa.
Cha kwanza, hata kama mkurugenzi kawaambia kuna eneo sehemu moja, kama mna mawazo, wajibu wenu ni kushauri eneo hili tunaliona zuri zaidi, wao wanaangalia kwenye matumizi linawezekana au haliwezekani, na mwisho wa siku tuanze utekelezaji. Leo hii ukienda Dodoma, soko lao nafikiri ni kama wanamaliza hivi. Nani ameenda? Nimetoka juzi. Soko lao wanamaliza kwenye hii roundabout ya Singida Road. Liko sijui ni Singida Road, sijui ni Iringa Road, liko upande wa kulia. Almost kama linaenda kuisha. Sijajua masoko sehemu mengine yako wapi. Sasa sisi tukilemaa, tafsiri yake nyepesi ya kwanza ni fedha kunyang'anywa. Tukinyang'anywa fedha, tafsiri yake bado tutakuwa hatuna soko. Tukiwa hatuna soko, ikitokea pana shughuli yoyote inatakiwa kufanyika Tangamano, tunatakiwa kuondoka, tutabaki tunatazamana. Sasa sijui kama tuko tayari kubaki tunatazamana, maana yake tutabaki tunatazamana, kama kutukanana tutatukanana, lakini mwisho wa siku biashara zetu na mitaji yetu itakwenda kufa. Sasa nilitaka kuwaita, cha kwanza sisi wote kwanza kama viongozi tujengeane uwezo, kila mmoja aelewe. Tukielewa tunakwenda sote kwa pamoja. Rais tuliye naye ni mtu ambaye anatutazama kwa macho makubwa sana na anataka watu tujitafutie vipato. Sisi wenzenu na sisi tunatazama hivyo hivyo, na ndio maana mmoja ya watu ambao walikuwa pamoja na nyie kwenye zoezi la panga panga, nafikiri mimi nimehangaika sana na nyie. Nimehangaika sana na nyie kutaka kuhakikisha hatupotezi mitaji yetu. Sasa kama hatupotezi mitaji yetu, tusije na sisi tukaingia kwenye kundi la, sio ukitumia neno wapumbavu ni lugha nzuri, tukaingia kwenye lugha ya kwenye genge la watu ambao hatutaki kuambilika, na mwisho wa siku kila mmoja akaona bwana hawasikiliziki hawa, wacha tuwaache. Ikawa ni mtihani mwingine. Sio kama nimeeleweka vizuri.
Hapo umeeleweka.
Sio kama nimeeleweka vizuri.
Tumekuelewa.
Sasa langu mimi, nyinyi maeneo gani ambayo nyinyi mmeona kwenu ni mazuri mnaweza mkafanya shughuli? Ni wajibu wa kwenu nyinyi, mlitakiwa kufikiri haraka haraka, mshauri haraka haraka. Hapo alipoonyesha halmashauri, inawezekana tumepapenda au hatujapapenda, lakini inawezekana labda mna mtazamo mwingine, wapi sehemu nyingine ambayo inawezekana ikapangika. Na nafikiri hili zoezi wala sijasema leo, siku nyingi sana niliwaambia,
Ni muda mrefu, hata kabla yako waliopita bado kwa tunatafuta.
tazameni maeneo ambayo mnayoona ni mazuri tujenge. Sasa saizi tuna hela. Hii hela kikawaida, hela ya serikali huwa ni miezi mitatu tu unatazama. Miezi mitatu inarudi. Ikirudi tunarudi tulikotoka.